Waligani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wako wa Sport Live, karibu katika kipindi cha michezo, tukujuze taarifa za michezo ambazo zimekuwa zikiendelea kujiri katika siku ya leo. Na taarifa hizi hapo unazipata tu pale unapokuwa umesha subscribe, na kama bado huja subscribe na kuomba usiache kusubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kutokea pembeni, utakuwa wa kwanza kupata taarifa nyingi za michezo. Mbona ifahamike klabu ya Dar es Salaam Africans baada ya mechi yake ya kwanza hapo jana kucheza kuwatambulisha wachezaji wake ambao imeweza kuwasajili katika dirisha kubwa la usajili katika mchezo ambao ulikuwa ni kilele kwa wananchi, nazungumzia Dar es Salaam Africans, mechi ambayo iliweza kuchezwa katika uwanja wa Mkapa Stadium majira ya saa 1 hapo jana, na matokeo yake baada ya kuibuka Dar es Salaam Africans kuweza kupokea kichapo cha bao 2-1 kutoka kwa Zanaco FC kutoka pale nchini Zambia. Sasa mchezaji ama kiungo mshambuliaji ambaye aliweza kuitikisa na kuinyima furaha klabu ya Dar es Salaam Africans anaitwa Kapumbu kutoka katika timu ya Zanaco FC. Huyu ni kiungo mshambuliaji ambaye aliweza kuwatesa jana klabu ya Dar es Salaam Africans. Kapumbu mchezaji ambaye Dar es Salaam Africans kusema kweli hapo jana aliweza kuwaonesha na kuonyesha sana katika kiungo ya ushambuliaji, katika kiungo ya ulinzi wa Dar es Salaam Africans na kuweza kuonyesha kiwango safi mchezaji huyo hapo. Hivyo baada ya mchezo kumalizika, viongozi wa Dar es Salaam Africans waliridhia kuweza kumsajili mchezaji huyo hapo baada ya kuridhia kiwango chake katika mchezo wao dhidi ya Dar es Salaam Africans ambao waliweza kucheza hapo jana, ambapo waliweza kuwapiga goli hapo la mwisho na kuwanyima furaha ama matokeo mazuri mashabiki na wapenzi wa soka wa klabu ya Dar es Salaam Africans katika siku yao ya kilele cha mwananchi. Mpaka sasa ninapozungumza, Kapumbu ni mali halali ya Dar es Salaam Africans. Tafadhali subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.